Wasaa mwingine tuelekee tena huko katika nchi ya Ukraine na tumtazame Volodymyr ZELENSKY anasema nini. Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, anasema rais wa Urusi Vladimir PUTIN amechagua kufanya mashambulizi baada ya kukaa meza moja na kufanya mazungumzo ili vita viishe. Rais huyo wa Ukraine Bwana ZELENSKY amesema kuwa watu wanane akiwemo mtoto mmoja wameuawa katika mashambulizi ya usiku kucha dhidi ya mji mkuu Kiev. Anasema kwamba rais wa Urusi Bwana PUTIN hataki tena mazungumzo, anachotaka ni kuua raia wasiokuwa na hatia. Rais wa Urusi Bwana PUTIN tulitarajia baada ya mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska atakubali tuingie katika mazungumzo, lakini ndiyo kwanza ameamua kuua raia, lakini pia kusababisha usumbufu katika taifa la Ukraine. Akielezea mashambulizi hayo kama shambulio kubwa dhidi ya mji na jamii za watu wa Ukraine, ZELENSKY amesema kuwa makumi ya watu wamejeruhiwa vibaya na wahudumu wa dharura wanaendelea kuwaokoa waliokwama chini ya vifusi. Katika taarifa yake, ZELENSKY amesema mashambulizi haya ni jibu la wazi kwa kila mtu duniani ambaye kwa wiki na miezi kadhaa amekuwa akitoa wito wa kusitisha mapigano na kwa diplomasia ya kweli. Akaongeza kusema kwamba Urusi inachagua makombora badala ya meza ya mazungumzo, inachagua kuendelea kuua badala ya kumaliza vita, na hili linamaanisha kuwa Urusi bado haiogopi athari za matendo yake, anasema ZELENSKY. ZELENSKY ameeleza zaidi kwamba tunatarajia majibu kutoka kwa kila mtu duniani ambaye amewahi kutoa wito wa amani, lakini sasa watu wamekaa kimya badala ya kuchukua msimamo wa kimaadili. Na kwa hakika huu ni wakati wa kuweka vikwazo vipya na vikali dhidi ya Urusi kwa yote inayoendelea kufanya. Kwa mujibu wa jeshi la anga la Ukraine, mashambulizi ya anga ya usiku kucha kutoka Urusi yalihusisha ndege zisizokuwa na rubani 598, makombora 11 ya mwendo wa risasi na makombora 20 ya masafa marefu yaliyolenga maeneo mbalimbali nchini humo. Kati ya hayo, droni 563, makombora 8 ya mwendo wa risasi na makombora 18 ya masafa marefu yaliangushwa kabla ya kufikia malengo yao. Haijafahamika bado ni mashambulizi mangapi yaliyolenga moja kwa moja Kiev. Hii imekuwa ni shambulizi kubwa zaidi dhidi ya mji mkuu wa Kiev tangu tarehe 31 Julai ambapo zaidi ya watu 30 waliuawa. Kabla ya hapo, tarehe 21 Agosti, Urusi ilifanya shambulio kubwa la anga lililohusisha drone 574 na makombora 40 yakilenga zaidi maeneo ya magharibi mwa Ukraine na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi zaidi ya watu 20. Kwa ufupi ni kwamba Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, sasa ni kama vile anawalilia walimwengu juu ya kile kinachofanywa na Urusi katika ardhi ya Ukraine. Watu wanauawa na wengine wanajeruhiwa. Ndiyo maneno anayoyazungumza kila kukicha, akihitaji msaada wa ulimwengu ili vita hivi viweze kukamilika na kuisha kabisa. Lakini inaelezwa kwamba rais wa Urusi Vladimir PUTIN ametoa onyo kwa mataifa ya magharibi kwamba ole wao wapeleke wanajeshi hata baada ya vita hivyo, akisema kwamba hii itasababisha vita hivyo kuwa endelevu na Urusi itaendelea kuwashambulia yeyote yule atakayeingia katika ardhi ya Ukraine kutoka nje ya Ukraine kwa kile wanachosema kwamba wanaenda kulinda amani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.